Kwa shekhe langu, mwalimu wangu, habibi wangu, sayyidi wangu, na sote tutaingia humo ndani, lakini kwa kunihimiza mpaka na mimi nisimame mahala kama hapa, yajulisha mahaba yake ya hali ya juu juu yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeamini kwamba ni mustamihina leo na mustamihi mwenyewe kusikiza, lakini nataka na mimi nisimame nionekane. Kwa hivyo nimesimama nimeonekana. Jambo kubwa kama tulivyoelezwa, alhamdulillah, tunadhihirisha mahaba yetu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni ipi alama ya mahaba yetu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika hadhara kama hizi tumehudhuria hadhara ngapi? Tumehudhuria vikao vingapi? Katika vikao tuliohudhuria, ikiwa kila siku katika kikao kimoja nitatoka na faida moja, ikiwa nimehudhuria hadhara 10, inatakikana nipate faida 10, na faida 10 zile zilete mabadiliko katika maisha yangu. Ala sabili mithal, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mche Mwenyezi Mungu mahali popote unapokuwepo. Yatakana tutafute takwa, tushikamane na takwa, tuweke takwa ndani ya mioyo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laysa al-imanu bitamanni walakin shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani si kutamani. Mimi nikifanya jambo fulani nitakuwa na imani, mimi nikifanya jambo fulani nitakuwa na imani. Lakini imani shay'un waqara fil qalbi, ni kitu kimeingia ndani ya moyo. Adhama ya Allah, utukufu wa Allah, na kujua kwamba mwili wangu wote mahala anapopapenda Mwenyezi Mungu ni ndani ya moyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu angalia ndani ya mioyo. Ndani ya mioyo kuna nini? Ndani ya moyo Mwenyezi Mungu atakuwa na takwa, na takwa ikiwemo lazima mambo yote yatabadilika. Takwa ikiwemo ndani ya macho, macho hayatoona ila adhaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kuona njia ya Ibilisi. Kwa hivyo tujitahidi kila tunapoenda kwenye hadhara tuweze kuwa na mabadiliko, tuweze kubadilika kila siku, kila mwezi, kila mwaka. Yale mazuri tunayopewa tuyabebe, tuyafanye, tuyatumie. Tuliambiwa pamoja na Maulana Abdullah bin Abdul Haddad akisema, alaika bitaqwallahi fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifhu min ar-rijsi wad-daran. Qalbak, takwa ikiingia ndani ya moyo, yale maradhi yote ya moyo lazima yatoke, machafu yote ya moyo lazima yatoke. Uchaji Mungu ndio peke yake uweze kubakia ndani ya moyo. Na mimi nitakuwa nimeshiriki na mimi nimechangia kwa amri ya Habib. Namshukuru kwa kunipa fursa kama hii. Ni kumwombea Mungu mwenyeji wetu Alhaj Muhammad Umar, bahati yako, bahati yako, bahati yako kwa kupendwa na mwalimu wetu Sayyid Ahmad Ahmad Badawi. Basi inshallah tutaraji kwa mahaba yake juu yako na juu yetu, na sisi tutakuwa min alfaizin. Wassalamu alaikum warahmatullahi.